Mpendwa rafiki yangu, ninakusalimu katika jina la Kristo Mwokozi na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Bwana linaendelea kutukuzwa katika maisha yako. Leo ni siku nzuri ya maombi, ni siku nzuri ya maombi ya siku ya Jumatano, na naamini ya kwamba watu wengi katika siku ya leo wanakusanyika katika maeneo tofauti tofauti, ikiwemo kanisani, ikiwemo kwenye nyumba za ibada, kwa maana ya nyumba za ibada, na pia ikiwemo wengine kwenye manyumba yao na sehemu tofauti tofauti kulingana na mazingira na muda wakati ambao watawakuta. Kwa hivyo katika siku ya leo ningependa kushare na wewe neno la Mungu ambalo linaweza kutubarikia na kuweza kututia moyo katika siku hii nzuri ya maombi. Ninajua ya kwamba unayo mahitaji mbalimbali ambayo wewe unaweza kuhitaji kumpatia Mungu ili aweze kuweza kukusaidia katika maisha yako. In fact, ni Mungu ndiye anayefanya mambo yote kwa ajili yako. Jambo moja tu ambalo ningependa kushare na wewe kutoka katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 na mstari ule wa 6. Biblia ama maandiko matakatifu yanasema ya kwamba usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru, na haja zenu zijulikane mbele za Mungu. Hili ni neno la Mungu linalosema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru, na haja zenu zijulikane mbele za Mungu. Watu wengi katika dunia hii tumesahau ahadi za Mungu ambazo ametuahidi. Ingawa tunasoma Biblia, ingawa tunatembea na Biblia, lakini mara nyingi tumesahau zile ahadi ambazo Mungu ameweza kutuahidi. Leo nikukumbushia ahadi mojawapo ambazo Mungu ameweza kutuahidi sisi watoto wake. Anatuambia kwenye Wafilipi sura hii ya 4 na mstari wa 6, msijisumbue kwa neno lolote, kwa maana ya kwamba jambo lolote ambalo linakukabili katika sayari hii ya dunia lisikusumbue. Iwe ni kazi, iwe ni ukosefu wa ajira, iwe ni changamoto katika familia, katika ndoa, iwe ni changamoto katika mahusiano, iwe jambo lolote, iwe ni ugonjwa. Yesu anasema kupitia neno lake takatifu, anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru, na haja zenu zijulikane mbele za Mungu. Lakini anasema ndipo amani ya Kristo itakapoajilia nyinyi. Kwa maana nyingine ni nini? Mungu unapomwekea mambo yako yote mikononi mwake, yeye Mungu anayashughulikia. Mtu mmoja alisema ya kwamba ukishampa Mungu mambo yako yote, haina haja tena ya kuweza kujisumbua. Kwa maana nyingine ni hii ya kwamba mizigo yote ambayo inakusumbua, kama ambavyo wanasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11 ile na ule mstari wa 28, anasema njooni kwangu ninyi yote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni sawa tu na neno hili ya kwamba ni Mungu mtakatifu anayetoa wito katika mizigo yote ambayo inatusumbua tuweze kumpatia yeye, tuisalimishe yote mizigo, mizigo ya dhambi, mizigo ya magonjwa, mizigo ya kifamilia, mizigo yoyote ambayo inatusumbua tuweze kuichukua na kuweza kumpatia yeye. Mungu anataka tuweze kuwa na amani. Sikiliza nikwambie, habari ni hii. Kwa mfano leo, kama Mungu atakupatia nyumba, atakupatia fedha, atakupatia cheo, atakupatia elimu, lakini kama hauna amani katika hivyo vyote, then ni sawasawa na bure. Ndio maana Mungu anataka akupatie amani, akupatie amani katika mibaraka yote ambayo unaiomba na katika mizigo yote ambayo unaipitia na changamoto, ili ya kwamba siku zote uweze kuishi maisha ya furaha katika maisha yako. Kwa hivyo katika siku ya leo ya maombi, ambayo mimi pia ninapenda maombi, ninapenda sana maombi, maana maombi ndiyo ambayo yameniweka hapa nilipo. Nikuhamasishe mahali popote pale utakapokuwa, ya kwamba usijisumbue kwa jambo lolote, kwa mzigo wowote.
Kwa ugonjwa unaokusumbua, kama uko kule hospitalini, kama una ugonjwa ambao unakusumbua, huo ugonjwa usikusumbue. Kama una changamoto ya ajira ama kazi, hilo jambo lisikusumbue, mpatie Yesu. Kama una changamoto ya kimahusiano, hiyo changamoto ya kimahusiano isikusumbue, mpatie Yesu. Kama una changamoto ya kiuchumi, hiyo changamoto ya kiuchumi isikusumbue, mpatie Yesu. Kama una changamoto ya kutokuelewana na marafiki zako na ndugu zako na jamaa zako na viongozi, kila amna, hiyo changamoto isikusumbue, mpatie Yesu, atakufungulia njia, atakupatia na mibaraka. Na ndiyo maana anasema ya kwamba atakupatia pia na amani. Kwa hivyo mpendwa, katika changamoto ambazo zinakusumbua, katika mizigo ambayo inakusumbua, huyu Yesu anasema ya kwamba atakupatia amani ya moyo. Kwa nini? Ili uweze kushinda majaribu na changamoto zote ambazo unazipitia, ili uweze kukabiliana na mambo yote ambayo unayapitia. Kwa hivyo katika muda na wasaa huu na katika siku hii ya leo, nikueleze jambo moja ya kwamba mpatie Yesu mizigo yako, mpatie Yesu changamoto zako, mpatie Yesu kila jambo ambalo linakusumbua, na utapata ushindi, kwa sababu Yesu ameahidi na ahadi zake ni za kweli. Sikiliza nikwambie, jambo la muhimu na la msingi ni wewe mwenyewe kupeleka haja zako mbele za Mungu. Mzigo wote ulio nao mpatie Kristo, na Kristo kama ambavyo amesema, usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru, na haja zenu zijulikane mbele za nani? Mbele za Mungu. Yaeleze matatizo yako kwa Mungu, eleza changamoto zako kwa Mungu, eleza kila unachokipitia kwa Mungu, eleza ugonjwa wako kwa Mungu, eleza shida zako zote kwa Mungu. Na huyu Mungu mtakatifu wa Israeli asiyeshindwa, anayeweza yote, atakupatia ushindi kwa sababu ahadi zake ni za kweli. Hebu Mungu na akubarikie katika jioni ya leo, akupatie ushindi wa uhakika, akupatie haja ya moyo wako na akupatie amani ya kweli. Utembee pamoja na Kristo. Katika jina la Kristo Mwokozi, ninaombea Mungu akuangazie uso wake, akupatie baraka, akufungulie njia zote. Ninaomba Mungu abarikie familia yako na watoto wako na ndugu zako na jamaa zako, akutendee yaliyo mapenzi yake katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Mungu akubarikie.